Hiyo ni historia muhimu ambayo hatupaswi kusahau. Ni kwamba tuko na watawala ambao wameshindwa kufanya siasa, hawana ushawishi kwa umma, wanajaribu kuzuia chama ambacho kinaaminika na kinapendwa na kinakubalika kisifanye shughuli zake. Na dola nzima anatumia msajili, ofisi ya msajili kwa maana ya serikali imesema haitambui viongozi wetu, katibu mkuu na secretariat ambayo imechaguliwa kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Imezuia ruzuku ya chama chetu kinyume cha utaratibu. Ruzuku inaweza kuzuiliwa pale tu ambapo tutakuwa na kwere ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Haipo hiyo. Kwa hiyo ni la kwanza ambalo ni muhimu sana mkumbuke. Inatumia mahakama. Kwa hiyo vyombo vyote vya dola vinatumika hapa. Mahakama inatumika kuja hapa kwenye kesi kila siku, kesi ya mwenyekiti kule, kesi hii huku, kuzuia shughuli za chama. Kesi ya madai inazuiaje shughuli za chama kuendelea?